Habari yako bwana?
Nzuri.
Afadhali leo nilipokuona. Yaani nilikuwa naomba Mungu siku moja mzee wa hoja uingie tena kwenye 18 zangu. Alafu leo nimekuta na hivi karagosi wenzako. Kwa hiyo yani nikiamua kuwagaragaza na wagaragaza vizuri. Mzee wa hoja bwana, leo na mambo yangu haya matatu. Ukichomoka kwenye hayo, natafuta kicho kibaraka share sijui kitu gani kama chako mimi natinga nacho. Mzee wa hoja umekuwa umechomoka sana sasa katika haya matatu haya nilionayo. La kwanza, mimi nasikia mnasema tu Mungu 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 yupo, Mungu yupo. Mungu huyu haonekani mzee wa hoja. La pili, kuna hii kitu sijui Mungu kanini sijui Mungu ndio kajalia likukuta hilo jambo. Yaani mtu akikutwa na balaa mnasema ndo Mungu kapanga. Mimi leo ilikuwa nataka nipinde pale, nikajipangia tu mwenyewe nikanyosha nikaja huku. Hamna Mungu wala nini, hajanipangia chochote. Kwa hiyo hii Mungu kapanga hii, mnatuzingua zingua hapa vipi? La tatu, mzee wa hoja kubwa kuliko huyu shetani huyu. Kaumbwa na nini shetani?
Na moto.
Na moto eh? Na huko sijui mnaita sijui mbinguni, sijui mnaita sijui kiama, kiama huko. Huyu shetani huyu anaenda kuchomwa na nini adhabu yake?
Moto.
Anachomwa na moto. Hivi mzee wa hoja, kweli kwa akili zako timamu, moto sawa, ambaye atachomwa huyo shetani wakati yeye mwenyewe ameumbwa na moto, unafikiri anaumia? Si ndo anazidi kuimarika na kupata nguvu vizuri? Huo ni ujinga ambao nyinyi mnavishana katika majumba yenu ya ibada. Huchomoki leo. We puzi hivi niacheni. Niacheni.
Subiri kwanza.
Bwana
Aliponipiga amjaamulia, lakini sasa hivi sasa mimi nataka nimpige yeye.
Sisi wenyewe hatujui, ngoja, sisi wenyewe hatujui kwa nini kakupiga tu.
Sasa mimi nitawajulisha nikimpa kipigo huyo.
Ndio ngoja kwanza
Sisi tunachokifanya kwanza ni kuwasuluhisha, afu tujue sababu ya kukupiga ni nini.
tujue kakupiga nini.
Nikishampiga ndo msuluhishe sasa. Yes, mwanamume wa kupigana.
Mbona unakuwa mkorofi kila siku wewe?
Bwana mkubwa, katika yale maswali yako matatu uliyouliza, jibu lake ndio hili moja.
Hichi kibao ulichonipiga. We mwehu nini?
Hapana, sina wewe. Swali la kwanza kama utalikumbuka, umeuliza kuhusiana na Mungu. Wewe unataka umuone Mungu, kwa maana huamini kama Mungu yupo.
Ndio na ihusiani na kibao.
Sawa, wewe hapa si nimekupiga?
Hujajua kama umenipiga?
Nakuuliza, nimekupiga sikupiga?
Ndio umenipiga.
Je, maumivu umepata haujapata?
Makubwa sana mpaka hii shingo leo naenda kukandwa mimi na maji ya moto.
Basi nakuomba nionyeshe maumivu yako wapi.
Onyeshaje maumivu mimi umenipiga nimeumia, kwani maumivu yanaonekana?
Maumivu haonekani.
Ndio.
Basi vile vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, ila kuna ishara hizo zinatupelekea sisi tukiziangalia, basi zinatuambia ishara hizi Mungu yupo. Kwa hiyo kukupiga kwangu, kwa vile umetaka Mungu aonyeshwe upate kumuona Mungu, na mimi ndio nikakupiga nikuonyeshe maumivu yapo hayapo, ukanambia yapo, lakini ukashindwa kunionyesha mimi maumivu, basi na mimi vile vile siwezi kukuonyesha Mungu, isipokuwa ukitaka ishara za Mungu nitakuonyesha. Ama la pili, umesema kwa maana wewe eti unajifanyia, ulitaka kwenda huku ukaamua uende huku. Kwa hiyo yani kama vile matakwa yako si matakwa ya Allah.
Inahusiana na kibao hiyo sasa. We bwege nini?
Tunarudi pale pale. Hivi wewe jana usiku au kabla ya leo ulipokuwa unatoka huku, ulikuwa unajua kama mimi nitakupiga kibao?
Na ningejua nisingepita hii njia katu abadani.
Sawa sawa. Basi hiyo ndio kwetu sisi tunaita qadari ya Allah. Mungu amekutoa huko usiende huko, uje hapa ili nije kukupiga kibao mimi kukufundisha katika njia kama hii.
Unipiga kibao. We na Mungu wako nyote wachokozi.
Sawa. La mwisho ambalo umezungumzia kuhusiana na yule wewe umeita shetani, sijui mwenyewe umeita shetani, huyu bwana mkubwa ambaye wewe ukasema ameumbwa na moto. Ni kweli mimi nikakwambia ameumbwa na moto, lakini
Ujinga wako kibao chako kinahusiana na mambo hayo sasa.
kinahusiana sana. Wewe na mimi tumeumbwa na kitu hichi kimoja.
Sawa.
Sisi tumeumbwa na udongo,
Nahisi udongo wangu na wako tofauti.
wewe ndio utapelekea utofauti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na udongo wa aina moja. Kwa hiyo mimi na wewe wote ni udongo.
Sasa je, nilipokupiga kile kibao umepata maumivu au hujapata?
Makubwa sana tena natamani nikurudishie.
Ehe, sasa vile vile shetani kaumbwa na moto, akiingizwa katika moto lazima na yeye atapata maumivu kama ulivyopata wewe maumivu. Umeumbwa kwa udongo na mimi nimeumbwa kwa udongo, midongo mbili imekutana, lakini ukapata maumivu.
Kwa hiyo ni udongo na udongo umekutana.
Udongo.
Hauumii.
Naam.
Siumii kitu gani kanipiga kibao shingo yote inaniuma sasa hivi.
Basi bwana, pole.
Ndio majibu ya swali lako yote.
Nyie mnatetea mzee wa hoja, yani ukishindwa ukipewa maswali magumu unatafuta visingizio vya kupigana pigana, ndio kazi yako hiyo. Nyinyi mko kwa ajili hiyo tu kupiga watu.
Umepigwa na udongo mwenzio, unasusa nini?
Udongo mwenzangu, kwa hiyo naye nikupiga udongo mwenzangu.
Ah, mie simo.
Nijibu katika maswali yako matatu, ndio hilo jibu lake. Nadhani utakuwa umeelewa kidogo.
Ulishanipania siku nyingi unipige. Yaani hilo nalijua, lakini utaingia kwenye 18 zangu wewe.
Kuna swali jingine?
Sikuachi. Swali la nini? Anipige tena mateke sasa hivi. Mambo gani mzee wa hoja? Afu ile mijibu aloitoa kama vile imeenda shule. Lakini mimi siwezi kumsupport moja kwa moja akajua, lakini da leo kaniweza leo. Ila kusema ndo nampa ushindi moja kwa moja ajue, hapana siwezi.